Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Kusema kweli, huku unakwenda kwanza umepotea.
Huku?
Ehe, japokuwa dada Shakila simfahamu. Yule dada Shakila sijui mnene sijui nini simfahamu.
Unafikiri mimi kutoka na wewe ndiyo sababu ya kuitoa hiyo siri?
Wewe niambie leo tunakutana hatukutani, nipe jibu moja nijue.
Michongo yote imegoma, kazi yote yetu yote ndio ndogo nategemea kupata mapesa ya kutosha, ndio hiyo imepotea.
Hivi kweli Brenda, ili jambo lingekuwa wewe ndio unahitajika upate hiyo pesa, wewe sasa ndio uipate hiyo pesa ambapo unatakiwa ukalipe kwa wakati, usingehangaikia kiasi hicho?
Ni nini kimekuleta hapa?
No, Shakila. Hapana, tunavyoongea, tunavyokubaliana na tunavyotenda, hivyo ni vitu viwili tofauti. Nilikwambia kabisa mimi nikiwa na shida ni lazima utende kwa wakati.
Kwa nini usinipigie simu it means unipate au ni kitu gani kinachotokea?
You are my baby. Kwa nini nikupigie simu kila wakati? Sometimes natakiwa nikutafute niwe Kuna ubaya gani mimi kuja?
Ndio uje hapa, ndio uje hapa.
Hapa ndo nyumbani.
Umejitahidi pazuri.
Kweli eh? Nashukuru. Ndio hivyo. Kidogo Mungu anachotujalia tunajitahidi angalau kujistiri. Yeah. Karibu sana, jisikie huko nyumbani.
Asante.
Usiwe na hofu ya aina yoyote. Mimi naishi peke yangu hapa. Sawa?
Haya, asante.
Lisa. Yaani kama kuna kitu ambacho hupaswi kukirudia katika maisha yako ni kufanya zile issues unazifanya. Ni hatari sana sana katika maisha yako. Unanielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Sina, sio nikwambie. Yaani sija plan kufanya vile tena, na yani sio ni mpaka hapa nilipofika mimi na regret yani yale maisha niliyopitia. Sitamani tena kurudi kule nilipopita. Lakini yani na hata hivyo sikuwa nafanya kwa kupenda.
Sasa Lisa, hivi ni nini hasa ambacho kilikuwa kinakusababishia ufanye hivyo? Mbona ni msichana mzuri, mrembo, huna tatizo lolote. Kwa nini? Why?
Unajua unaweza ukawa mzuri, unaweza ukawa mrembo, lakini kuna vitu ambavyo vikakufanya wewe usithamini uzuri wako, usithamini urembo wako. Mimi nilikuwa nafanya vile kutokana tu na maisha. Sikuwa na ajira yoyote ambayo inaweza ikaniingizia pesa. Na mpaka saizi hapa nimekubali sawa, siwezi tena kufanya hizo maisha, lakini swali linakuja. Wapi napata pesa za kukidhi mahitaji yangu?
Karibu.
Asante.
Nakusikiliza.
Sasa hizi madam.
Salama.
Da, madam.
Vipi? Mzigo wangu umepatikana?
Hapana. Da, madam, naomba unisikilize. Nina changamoto.
Brenda, unajua principles zetu.
Naelewa madam, lakini naomba unisikilize. Mtu ambaye nilikuwa nimempa kazi. Kashindwa kufanikiwa.
Brenda, naomba usifanye drama. Unajua kila kitu kinachoendelea. Sijui umenielewa? Na nakujua vizuri sana. Sasa labda kitu cha kufanya, Kama mzigo utapatikana ni kuweke bondi.
Bondi?
Hilo ni jibu unauliza.
Madam please, basi naomba nipe muda kwa sababu sio mimi. Madam, niko chini ya mguu wako, naomba nipe muda. At least hata wiki moja tu.
Brenda, unanijua vizuri na unajua miko yangu. Fanya drama zako, ukimaliza uniambie. Nakupa masaa 24 tu. Mzigo umefika hapa. Even if unajua kitakachofuatia. Sina kingine wala sina papala papala. Hizo unazozifanya zote mimi kwangu hazipo. Sijui umenielewa?
Madam please. No. Okay, basi niongezee
Kwa hiyo nadhani ukiniambia please na kuelewa tu.
basi madam hata siku tatu, naomba hata siku tatu tu kwa sababu vinginevyo itabidi nitafute mimi tena pesa nikakomboe madam please.
Au unataka nifanyaje? Unajua unaongea na nani? Hizo siku tatu unamwomba nani?
Kama ulivyosema, msichana mzuri, mrembo, nitataka nisuke, nivae, sijui nifanye nini hivyo.
Okay. At some point una reason, lakini it's okay. It's okay. Mimi hilo nitalifanyia kazi. Nitakutafutia kazi ya kufanya, utafanya kazi na nafikiri itakusaidia kukidhi mahitaji yako.
Kweli?
Yes.
Alright, sawa, mimi nitashukuru.
Kweli eh? Lakini kamwe kamwe usisubutu. Narudia na nasisitiza. Usirudi kabisa kufanya vitu ulivyokuwa unavifanya.
No, baby, yani mimi mpaka umesema si utanitafutia kazi, sijui nafanya nini tena hiyo? Kwa sababu nilikuwa nafanya nipate pesa. Kwa kama nitapata kazi, nitakuwa napata pesa kwa halali, yani hivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru. Naomba tu baby uwe kweli.
It's very nice. Yeah, hivyo ndio inavyotakiwa. Lazima uwe na promise, uwe na ahadi za maisha yako, ujue future yako inakwenda vipi. Na kingine, mimi katika mapenzi huwa sipendi sana mapenzi ya kubabaisha. Nataka mapenzi yangu yawe kistaarabu, kwa sababu pia kazi ninayofanya hainiruhusu kuhangaika na vitu vingine, kwa sababu muda wote na concentrate kazi yangu naifanya vipi ni ngumu. Nafikiri unajua. Nimeshakueleza.
Yeah, najua.
So nahitaji uwe mwaminifu, ubadilike, utoke huko. Ni tatizo. Eh? And then you are free to relax, to enjoy. Come on.
Unaongea mazito mpaka una sweat, yani hata Yesu banku.
Wow. Kweli ni ukurasa mpya.
Pole.
Eh? Yeah. Sure. Thank you.
Fanya ufanyavyo. Nataka mzigo wangu. And sorry. Nakujua vizuri. Ukisema eti unakimbia sijui unaenda wapi, masaa haya nakupata. Kwa hiyo kimbia vyote, nakupa masaa 20 umefika hapa. Una kingine?
Madam please, naomba nielewe kwenye hili please, please. Naomba.
Kitu ambacho sitaki kusikia kwako ni hiyo please yako. Hebu ongea plan B, lakini sio please na kusubiri kupewa wiki moja. Hicho kitu hakipo.
Okay, basi naomba siku mbili. Siku mbili tu madam, siku mbili tu. Siku mbili tu.
Na Yesu umenisahau. Siku mbili unamwomba nani? Una kingine?
Madam, ni hicho tu. Naomba nielewe madam.
Unaweza ukaenda.
Situation yangu sio nzuri sasa hivi. Sina pesa madam, naomba please.
Brenda, naomba uende. Usije ukanilazimisha kuongea vitu ambavyo nisivyovitaka au kufanya kitu kingine cha tofauti. Hebu angalia saa yako saa hizi saa ngapi? Masaa 24 itakuwa saa ngapi? Brenda, huwa sicheki na wafanyakazi. Na huwa sihitaji mchezo mchezo. Na usitake kunizoea. Mimi sio saizi yako.
Katafute mtu mwingine wa kumuomba hizo siku. Kila la heri. Sidhani kama nahitaji kuendelea kukuona.
Dada, habari?
Nzuri kaka, za wewe?
Salama, sio unanikumbuka?
Kwa kweli hapana.
Acha bwana, usiniambie kama unikumbuki.
Sikukumbuki.
Dada, kweli?
Kaka, napishana na watu wengi kila siku, nitakumbukaje wote?
Okay, samahani kwa hilo. Hivi uliniambia unaitwa nani?
Hivi umenita hapa huja kuniuliza jina langu au una shida nyingine?
Ah, no. Hapana, nimekuuliza tu kwa sababu tulikutana lakini sikufahamu jina lako.
Kwa hiyo ndo umenirudisha ili uniulize jina langu.
Hapana dada yangu, nimekuuliza tu kibinadamu. Samahani sana lakini.
Shida yako?
Nafikiri ningefahamu jina ingekuwa vizuri zaidi kidogo.
Ndio maana nikauliza, kuna kuniuliza jina langu ndio kilichokufanya uniite au kuna lingine?
Okay. Samahani kwa hilo. Nilikuwa na shida. Kuna rafiki yangu. Unajua tatizo ni kwamba nakuuliza kitu ambacho inawezekana usikifahamu. Kuna rafiki yangu anaitwa Lucy Charles. Sasa shida yake ni kwamba nyumba ni maeneo haya haya, lakini kwa bahati mbaya nimeisahau, ila niliambiwa tu maeneo ya mtaa huu ambapo nikifika naweza nikaiona hiyo nyumba ama nikafahamu kwao. Sasa sijui ushawahi kumsikia huyo dada Lucy, modo hivi mrefu, mwembamba, slim, very slim.
Sasa nimekukumbuka. Kaka, wewe unauza wanawake? Ah, sio kwa nia mbaya nimeuliza.
Kwa nini? Kwa nini umeniuliza hivyo?
Baada ya kumention hivyo si mwembamba si ndo nimekukumbuka.
Kwa nini umeniuliza?
Siku ile umeniambia mwanamke mnene mrefu. Leo mwembamba mrefu, ndio maana kuuliza unauza wanawake.
Hapana dada, kwa nini umeniuliza hivyo?
Siku ile umeniuliza mwanamke na leo unaniuliza mwanamke, afu ni mimi tu kila siku unaniuliza wanawake, ndio maana nakuuliza hivyo. Sije ikaa na mimi ndo nalia lada hapa na siku nyingine utamuuliza mtu mwingine.
Samahani sana dada. Na sio vibaya kama unafahamu ungeweza kunisaidia kuniambia wapi anapokaa. Siuzi wanawake wala sikuwa na shida hiyo yoyote mbaya.
Lucy simfahamu wala sijui anapoishi. Samahani mwaya, siwezi kukusaidia.
Okay. Lakini wakati mwingine unaweza kujisikia vibaya dada yangu ninapokuuliza hivi, ila naomba tu nisamehe.
Wala hamna shida.
Na pia ni kwa sababu nimekusumbua sana dada yangu, naomba nikupe hata hiyo ya usumbufu. Sawa.
Kakaangu nashukuru, asante sana kwa ukarimu wako.
Ah, kasoda tu.
Ila hiyo baki nayo. Nashukuru. Asante. Kumsaidia mtu sio lazima akulipe. Kwa hiyo hata usijali. Siku nyingine na mimi naweza nikapotea njia ukanisaidia.
Sasa ungeniambia hata jina lako nifahamu. Na I hope jina langu nalikumbuka, si ndio?
Nani vile tena?
Okay, Mr. Levi Washington.
Okay. Sema hilo jina lako la mbele ndugu yangu, mimi mwenzako shule nilikimbia, mimi naitwa Diana. Kwa heri.
Dana, naweza nikakupatia lifti nikusogeze?
Ah, usijali, nafika hapo tu.
Mimi shoga yangu hata ndani asiingii, tuishie tu hapa hapa.
Niambie sasa.
Sijui nianzie wapi ili unielewe ili.
Anzia popote tu, mimi nitakuelewa.
Yaani nilichokopo naomba shoga yangu. Unajua mimi tangia kipindi kile yale matatizo yaliyotokeaga huko nyuma, yale maswala yangu ya kipindi kile. Yaani sina maisha mazuri kabisa. Yaani hali ni mbaya.
Hivi unajua uraiani ni kugumu?
Najua uraiani ni kugumu.
Yaani sina maisha ile, na wewe ndo rafiki yangu ambaye naweza kidogo unaweza ukanihifadhi mwingine wa kumkimbilia. Yaani nachokuomba ile ni kama unaweza hata kuongea na mzee labda akaweza kunihifadhi hapa nyumbani kwa muda ambapo nitakuwa natafuta muda wa kujipanga na mimi angenihifadhi hapa nyumbani. Nikishakuwa tayari mimi nitamove, lakini kwa sasa hivi naomba niombee hifadhi, sina sehemu nyingine ya kwenda.
Mimi kukuombea hifadhi kukaa hapa naweza, ila umebadilika.
Hivi mpaka nimekuja kwako elimu nafikiri sijabadilika? Hivi nafikiri maisha ni mazuri huko? Yaani katika watu ambao wamepigika, mimi nimepigika mpaka mwisho. Yaani hata nikitembea hivi njiani naona mapicha mapicha tu, naona giza. Hali ni ngumu. Yaani at least ni wewe niombee tu, yaani mimi nimechange.
Nitakuombea. Babangu mimi nikimwambia kitu huwa hana pingamizi. Najua wewe ninavyomconvince. Kuna nini? Mbona angalia huko?
Shikamoo. Marahaba. Ah, basi mimi naenda.
Haya sawa, tutaongea.
Ah.
Wewe.
Yeah. Mimi nachokiona muende naye vizuri tu. I hope so kila kitu kitakuwa sawa. Ni nini ambacho huelewi? Nisikilize. Siku zote nimemwambia huyo mtu kila hatua anayoipiga mpige naye. Sasa wewe kama umfuatilia unategemea nini? Dakika moja tu. Oh. Okay, nipe dakika moja nakupigia. Karibu kae.
Hapana, niko spidi kidogo. Nimekuja mara moja tu.
Haya, nipe huo mzigo. Hivi kwa nini unakuwaga sio mwelewa?
Unajua biashara tunaifanya.
Najua.
Sawa. Swali langu moja tu. Hivi unaweza ukawafanya watu wafunge kwenye harusi, hata bwana harusi mwenyewe? Lete pesa kwanza. Sawa. Tumalize biashara kama tulivyozoea. Nakupa chako na nipa changu.
Sikiza nikwambie, that's why nakwambia sometimes unatakiwa umuelewa. Nipe mzigo nizungushe then nakupa pesa yako. Mara ngapi tumefanya biashara? Shida iko wapi? Nimewahi kukukimbia? Au kuna kitu chochote ambacho nimewahi kwenda tofauti?
Wewe unaona mimi nitaenda kukushtaki wapi kwa mfano unikimbie?
Hivi wewe unamfahamu vizuri kweli yule? Yaani yule ni mtoto mbaya, mtoto asiyesikia, mtoto ambaye hana akili, afu ni mtoto muhuni. Na kama ni rafiki yako, akufai mwanangu.
Mama, umemjuaje yule?
Yaani nakwambia yule mtoto ni muhuni, yule mtoto ni mshenzi, mimi namfahamu vizuri. Umenielewa? Yaani sipendi kabisa kuwa naye, labda utafute tu rafiki mwingine.
Amekuja hapa, shida yake kubwa anataka kuja kukaa hapa.
Ha? Akae hapa. Mungu wangu. Utaharibikiwa mwanangu, mtoto mbaya yule. Mtoto hafai yule. Atakuharibia maisha yako. Alafu isitoshe babako amekufundisha wewe usome, anakuelimisha kila siku, masomo ni muhimu kuliko haya marafiki wa kijingajinga haya. Katupa gharama nyingi sana baba yako. Unaelewa wewe?
Naelewa, lakini mama, Sasha amebadilika sasa hivi.
Abadilike nini? Unamfahamu vipi? Mimi ndo namfahamu zaidi. Kwani hutaki kunielewa?
Unajua nini mama, maisha haya yanatufunza mengi sana.
Kwa hiyo usimlaumu sana yule, ni kipindi cha nyuma tu alikuwepo vile, lakini sasa hivi amini amebadilika.
Yaani mimi siamini kabisa kama amebadilika yule Sasha jinsi ninavyomjua. Mimi yule bwana sikubaliani nalo kabisa. Sikubaliani kabisa. Na kama umefikiria hayo hapa haiwezekani.
Mama.
Mama nini bwana? Siwezi kukaa na mtu kama hivyo. Siwezi, ambaye namfahamu tabia yake.
Eh? Na mimi nakujua.
So you don't trust me?
Ah, no, ni biashara. Alafu ndio kinachonishangaza kimoja, eti kumbe hata mwenye afya huwa anahitaji tabibu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja Abdul. Ni kweli mapatano nchi kavu, ukiingia baharini wewe ni kuvua tu, lakini kitu kikubwa siko vizuri. That's why nakuomba. Wateja nao wengi sana. Kwa hiyo ni siku moja tu nasambaza and then nakupa. Sikiliza basi. Unanifanyia hivyo.
Ukishakuwa na hela, sawa? Siku ukishaona uko vizuri, njoo nikupe mzigo. Wewe mwenyewe unajua mzigo unatoka wapi, unatua vipi, tunamaliza vipi, katalogi zote unazifahamu. Hakuna kitu kingine hata kimoja kwako.
Kwa hiyo nikuulize kitu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna siku ukikwama wewe na wewe nikukazie, si ndio?
Sikuwa mimi mama. Umewahi kuona watu mtu anafukuza kuku mweusi kwenye giza?
Sikiliza. Usimalize maneno. Bado tunaishi.
Tunaishi na mimi najua, sawa? Nafahamu kila kitu, tufanye biashara. Sawa? Biashara yetu ndio iko hivyo, na wewe unajua biashara tunayoifanya.
Labda nikuombe kitu. Yaani muda wote hapa kuna sehemu na watu natakiwa wananisubiri. Na nilikuwa nakusubiri wewe tu. Inawezekana nikakuingizia hela hata nusu, nusu nikakumalizia.
Changa mzigo wote mama.
Na leo sikuelewi. Tumalizane, mimi na wateja wangu nahofia kuwapoteza.
Na mimi na watu natakiwa niwalipe pesa. Usinione niko hivyo wala nikaanza kuleta maneno mengi na nini. Kama mzigo umefika, kuna sehemu natakiwa nipeleke pesa kama vile ulivyo wewe. Tufanye business, tuache maneno. Unasemaje?
Haya, nitakuwa sina cha kusema lakini fresh.
Tuwasiliane, tuwasiliane.
Umekaza sana mtu wangu.
Siwezi kukaza.
Umekaza. Vitu kama hivi inabidi uvifanye saa nyingine viwe laini, mambo yaende. Ukikaza hivyo mimi na wewe tunafanya kazi muda mgapi?
Kaa basi unywe nani? Unywe kinywaji chako kidogo. Bye.
Okay.
Mdogo wangu nafungwa tena mimi mwenzio, nafungwa hivi hivi najiona.
Kufungwa huwezi.
Karibu. Hakuna tatizo. Hakuna tatizo, ila sijui sasa umepata matatizo gani?
Baba, ni story ndefu kidogo.
Ndio.
Ndio. Nilipata tu matatizo hapa na pale.
Tunataka tuanze kuangalia okay, mimi nakupa nini na wewe unanipa nini? Si ndio unachokitaka? Robin, wewe kuna mimi nakuuzia mapenzi.
Nisamehe kwa neno la kuuza na kununua.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili,